Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mchezo umekwisha salama na tumepoteza mchezo. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamefanya game plan ambayo tumewaagiza. Kilichotokea ni tumecheza na timu kubwa. Timu kubwa, unajua wachezaji wana uwezo wa kuamua matokeo na ndo tumekosa kidogo umakini, ndo umetufanya tupoteze mchezo. Lakini hata hivyo niseme kuwa kuharibu kwa mechi ya leo vile vile nayo imetokana na ukaribu vile wa kucheza. Tumetoka Kigoma na tumekuja kucheza tena huko na safari nayo zinachangia. Lakini hata hivyo tunaandaa kwa ajili ya mechi ijayo, tunacheza na Dodoma, bila shaka tutakuwa vizuri, tutaenda kupambana tuone tunapata matokeo.
Kitu gani hasa ulikiona kipindi cha kwanza? Maana Mashujaa imerejea kwa nguvu na morali mpya kipindi cha pili ambapo mmelishambulia sana sana lango la Young Africans.
Kwanza tunatakiwa tuwasome wapinzani wetu namna gani wanacheza, na tunajua kwa Yanga walikuwa wanacheza kwa dakika 15 wana kasi. Wana kasi na wamecheza, wameweza kupata goli tuseme. Lakini kipindi cha pili na maana tunajua tunaingia katika mchezo mpya. Mchezo mpya na maana sisi tumeamua kwa sasa kwa tuwa force na tumeweza kuwa force. Mwisho wa siku tumeweza kufanya sabu ambayo tulikuwa tuna matumaini nayo, tumeweza kutuletea kitu.
Kocha, michezo miwili na wakubwa wa soka Tanzania kutoka klabu ya Simba leo na Yanga. Kwa michezo hii miwili unaweza kuielezeaje kwa picha ya jumla ya kiufundi kwa hizi klabu kubwa mbili?
Mimi nimefarijika sana kama mwalimu wa timu, nimefarijika sana kwa sababu kama mnavyoitambua ligi hii imetamkwa hafla, na ilikuwa sisi tunajua tunakwenda kucheza tarehe 15 ndio ligi, lakini tumekuja kucheza siku ya tarehe 3. Na tumeweza kumaintain mechi kubwa kama ile, na tumekuja tena huku tumeweza kumaintain vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikubwa kuwa tumemaliza kucheza na timu kubwa. Tunachotakiwa sasa tukajiandae kucheza na level yetu na tuhakikishe tunapata matokeo.
Mwalimu, pamoja na kupoteza, unaweza kumtaja mchezaji gani kuwa man of the match kwenye timu yako?
Mimi niseme kuwa defense na goalkeeper wangu man of the match amefanya vizuri sana, pamoja na kuwa tumepoteza mchezo lakini kacheza vizuri.
Football is very nice. Eh? It's unbelievable because was, I think, a game in only one sense, completely dominated for Yanga. Even in the first half was two clear penalty. I was upset because was two clear penalty. At least give one penalty, and we can play much, much better, much more quiet. But in the first half, I told the player, be careful because one goal is not different. And after one action, only one action, and they scored the goal, and was very difficult to come back. But the fighting spirit, the team, they believe, they put everything what we need to put, and we happily we scored the game, and we won 3 points is the most important.
Coach, despite the penalties, Young Africans had created a lot of chances, but you didn't use them, and it seems like it's very difficult for Young Africans to score a goal. More than 3 games, 1 goal to each game.
Probably in this moment, yes. In this moment, it's happened like that. I'm very confident with the games we get this possibility, we improve. Last, if you remember at the beginning, starting to say as well, you don't have a strike, and after the goal coming, we must be patient, we must be positive. Don't forget we miss Aziz Ki still. Joseph is coming now, it's not even in rhythm and like that. Musonda is not ready, coming with an injury, make a big effort to play 30 minutes. And we have a little bit handicap, but we believe we continue to training. Now we cannot training, we cannot training in this issue, the finishing, because we play every 3 days. But the most important is we put the ball in the net. And in this case, Mudathir is the goal man for us. I'm very happy for that.
You are going to play against Tanzanian Prison within 2 days to come. How difficult is it for you to prepare the team in these 2 days?
Let me enjoy this tonight. Tomorrow we'll think in that, but it will be very difficult. Yeah, especially because the pitch is maybe not good and we need to travel in tomorrow. We're recovering. You know, traveling here is not easy. We need to choose the flight. This is a little bit difficult because we don't have a program for all the season. You can book in the flight. You can make like a professional football. They did the program, and after you need to go buy a ticket. It's non-flight ticket. It's difficult, the organization, but Will be very tough, very difficult, but we need to enjoy. I repeat, go step by step. The most important is the 3 points, and after, let me see tomorrow thinking in prison.
Enjoy.
Enjoy. Thank you.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.